Wakati ligi kuu ya soka Tanzania bara kwa maana ya NBC Premier League ikiwa inaelekea ukingoni, watu wakiwa wanaendelea kumalizia malizia vipolo vyao vilivyobaki, au sio bwana? Stori kubwa ambayo inatembea kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii inamhusisha Feisal Salum Fei Toto. Juzi hapa kuna mengi yalizuka baada ya ile interview ambayo aliifanya na Clouds Media Group, akazungumza mambo mengi sana kuhusiana na mkataba wake na klabu ya Young African, lakini pia ikaja ikatoka clip ambayo ilivuja ikionyeshwa vile ambavyo alikuwa anafundishwa namna ya kuzungumza, jinsi ya kujibu maswali, jinsi ya kuonesha kwa namna gani ameonewa, amepata uonevu mkubwa akiwa na klabu ya Young African. Lakini mwisho wa siku ikaonekana kwamba Feisal alienda kusaini mkataba wake akiwa yeye mwenyewe na lugha iliyoandikwa kwenye mkataba huo ikiwa ni Kiingereza, vitu ambavyo vilitengeneza sintofahamu kubwa sana kupitia mitandao ya kijamii, kila mmoja akizungumza kwa nafasi yake kwa kile ambacho Feisal alikizungumza, lakini pia akaja kuomba watu wamchangie kwa sababu anataka kumaliza ile kesi yake na klabu ya Young African, kwamba watu wamchangie aende CAS kwa ajili ya kuzungumza swala lake na klabu ya Yanga, ikiwezekana walimalize kabisa. Sasa siku ya juzi ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alipowaita klabu ya Yanga kwa ajili ya kupata chakula cha jioni kutokana na kile ambacho wamekifanya kwenye mashindano ya CAF, kwa sababu wamewakilisha vizuri nchi. Kwa hiyo rais akawaomba apate nao chakula cha jioni. Kuna mengi ambayo yalizungumzwa pale, mojawapo ikiwepo ni klabu ya Yanga kuelekea kujenga uwanja wao, lakini pia mafanikio ambayo wameyapata baada ya kuwa na rais wao, namzungumzia Engineer Hersi Said. Lakini mwisho wa siku kilichozungumzwa pale na Rais Samia akiwa anajibu maombi ya klabu ya Yanga, Rais Samia pia kwa upande wake alizungumza na kuwaomba klabu ya Yanga wamalizane na Feisal, na akazungumza kwamba klabu kubwa kama hii alafu inakuwa na mgogoro na wachezaji wake, hapendi kuona kitu kama hicho. Akaitoa wazi kabisa kesi ambayo inaendelea kati yao Young African pamoja na mchezaji wao Fei Toto. Kwa hiyo baada ya kauli ya Mama Samia, sasa inasemekana kwamba kabla ya jua kuzama leo Jumatano hii, Feisal Salum Fei Toto atatambulishwa rasmi ndani ya klabu ya Azam FC. Vitu ambavyo vinazungumzwa mitandaoni ni kwamba klabu ya Azam FC wameweka siri, lakini mwanaspoti ama mwananchi wanazungumza kwamba kuna mazungumzo ambayo yalifanyika hapo jijini Dar es Salaam na kulikuwa kuna kikao kizito sana baina ya klabu hizo mbili, na hii yote ni kutokana na kile ambacho kilizungumzwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwaambia klabu ya Yanga wamalizane na Fei Toto. Kwa hiyo inaonekana kuna mazungumzo ambayo yalikuwa deep, mazungumzo ya urefu sana, mazungumzo makubwa sana ambayo Azam walizungumza na klabu ya Yanga siku ya jana, na leo rasmi inasemekana atatambulishwa rasmi katika klabu hiyo ya Yanga au vipi? Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho kinatembea sasa hivi kupitia mitandao ya kijamii. Unafahamu Fei Toto kwa muda mrefu hajakuwa dimbani, na mara ya mwisho wakati akiwaomba Watanzania wamchangie alizungumza kwamba amemiss yale mashuti yake, unajua Fei Toto akiwa ndani ya dimba. Hii ilitokana na Feisal Salum kutaka kuvunja mkataba wake pasipo kufuata vigezo vya mkataba wake, ndicho ambacho kilimuingiza matatani ama kilimuingiza kwenye mgogoro na klabu ya Young Africa, na imekuwa ni mgogoro wa muda mrefu sana. Unafahamu kila mmoja akizungumza hili. Moja kati ya swali ambalo Feisal aliulizwa ni vipi anajikimu kwa maisha sasa hivi. Alizungumza kwamba hapokei pesa kutokea klabu ya Yanga kwa sababu hapendi kula kitu ambacho hajakifanyia kazi, kitu ambacho hajakipigania, kitu ambacho hajakitolea jasho. Klabu ya Yanga kwa upande wao walikuwa wanazungumza kwamba Feisal ni mchezaji wetu na tumekuwa tukimuingizia mshahara wake, lakini haijajulikana ni kitu gani ambacho kilitokea kwa Feisal kupitia akaunti zake. Kwa hiyo pesa ilikuwa inawekwa lakini inarudishwa kama haipokelewi na Feisal. Kwa hiyo wakashindwa kuelewa ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Kitu ambacho kinaendelea sasa hivi ni Feisal mali ya Azam FC. Tuendelee kusubiri. Unafahamu kwa sasa ligi inaelekea mwisho, kila mmoja anaandaa silaha zake, kila mmoja ananoa visu vyake kwa ajili ya kuhakikisha kwamba msimu unapoanza tu mambo yanakuwa bulibuli. Lakini tuambie kwenye comment kama kweli Feisal ataingia pale Azam FC. Tuambie ni kwa namna gani vile ambavyo wewe unaona kuna ukweli ndani yake au vipi bwana? Tudondoshee kwenye comment. Hii hapa ni VOT Sports, hakikisha umesubscribe, umelike na kucomment pia.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.